Afrika ukiona timu inacheza ligi kuu kwa kipindi hiki, hiyo sio timu bora. Timu bora zote sasa hivi zinashiriki michuano ya CAF na wachezaji bora. Umeona kama Mayele.
Michuano ya CAF inafuatiliwa ni Champions League kaka.
Hiyo wao ndio wanajua. Lakini jana CAF imeandika Federation.
Sasa kombe la shirikisho, kombe la shirikisho, wewe unachokitafuta mimi nacho, mimi hakuna unacho.
Godi, kuweni kimpira. Godi kuweni kimpira. Godi kuweni kimpira.
Haya, ngoja.
Inafika hatua mwekee heshima mpira.
Haya, tufanye wewe kwa hatua gani?
Godi, nusu finali.
Wewe kwa hatua gani? Nusu finali. Mimi sijacheza. Wewe ukiona kwa macho yako.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Ukiona kwa macho yako.
Mwaka gani?
Ulikuwa mzee?
Mwaka gani?
Ulikuwa bado mtoto?
Tukitaka historia mimi nitakupa historia hapo utakimbia.
Ulikuwa bado. Haya, CAF wamesema kwa mara ya kwanza jana Simba wamecheza nusu finali.
Ukitaka historia. Ukitaka historia wewe utakimbia.
Wamefuzu kwa mara ya kwanza jana.
Godi ukitaka historia utakimbia hapa ukai.
Kwa mara ya kwanza jana. Historia gani anasema?
Godi ukitaka historia ukai.
Taja historia.
73 tunacheza nusu finali klabu bingwa hujazaliwa.
Sasa ulikuwepo.
Sasa historia.
Wewe ulikuwepo. Wewe ulikuwepo.
Mimi kama historia sitaki.
Wewe ulikuwepo.
Sitaki historia.
Wewe ulikuwepo.
Mimi sitaki historia.
Kwa mwaka 23 hoja kwanza.
Mimi sitaki historia.
2023 hujakuwepo.
Historia nini?
23 hujakuwepo.
Tuongelee sasa hivi. Tuongelee sasa hivi.
Ulikuwepo. Mimi 73 sikuwepo bwana.
Tisheti hatuchezi kwapi?
Nini?
Hatuchezi.
Hatuchezi, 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 hatuchezi.
Hatuchezi nini? Nini? Hatuchezi kitu gani? Soka la mpira Tanzania.
Watanzania subiri kwanza. Tuelezane ukweli. Champions League saa hizi.
Wewe Godi umo. Ngoja.
Nyamaza basi.
Ngoja kwanza.
Sikiliza, sikiliza Nondo.
Godi wewe umo.
Mimi sina
Sikiliza Nondo Mandala.
Wewe umo.
data.
Godi umo. Wewe upo.
Tunaongelea Champions
Ngoja. Kwa sababu sasa hivi mchezaji bora wote au timu bora wote zinashiriki michuano ya CAF kipindi hiki.
League.
Ukiona timu yako kipindi hiki inacheza ligi kuu sio timu bora.
Sisi bado mpaka kwenye tuzo tumo.
Ngoja. Hammo.
Tumo. Tuzo za CAF za msimu huu za Champions League si tumo.
Tuza nini? Za nini? Hammo. Timu bora zilizobaki ndio zinacheza michuano ya CAF.
Tumo. Kaka tumo. Nisikilize.
Simba haiwezi kucheza ligi kuu kipindi hiki.
Hapa tunaongea Watanzania wanatusikiliza, zaidi ya milioni 60 wanatusikiliza.
Mamelodi haiwezi kucheza ligi kuu kipindi hiki. Ndio, ndio.
Mandala, tusiwe kama vichaa ambao hatuna akili timamu.
Ndio.
Semi final ya Champions League. Kuna ligi ya South Africa imeingiza timu mbili Champions League.
Ndio.
Kuna ligi kuu ya Misri imeingiza timu mbili, Pyramid, National Ahly.
Ndio.
Ukienda South Africa, Mamelodi wako na Orlando Pirates. Faida ya wale kuwa huko huko tunakozungumza, hiyo ligi inazungumzwa kwenye mtindo huo.
Mimi nimekuuliza swali rahisi Godi.
Faida ya wewe kuwa namba 4
Godi wewe unashinda kunielewa, nimekwambiaje? Kipindi hiki tunachozungumza mpaka ngoja, ngoja.
sasa hivi tulipeleka medali
Advantage tofauti.
Jamani, oya, oya.
ya CAF.
Naombeni ulinzi.
Faida ya kuwa timu namba 4 ni nini?
Hivyo umeulizwa swali faida
Naombeni ulinzi. Naombeni ulinzi.
Ya kuwa
ya kuwa timu namba
Naomba
timu namba
4.
ulinzi.
4 Afrika ni nini?
Naomba ulinzi.
Unasema heshima.
Jibu swali.
Naomba ulinzi. Godi, wewe umeongea mimi nimenyamaza.
Na hapa tunaongea na madunduka ujue.
Sawa.
Najua.
Godi.
Ubongo wao mdogo.
Godi, mimi Godi, wewe
Faida ya kuwa timu namba 4 ni nini?
Jibu swali.
umeongea mimi niongee.
Jibu.
Naombeni nafasi nihutubie taifa.
Haya, sema.
Nyinyi nyamaza nihutubie taifa.
Tutajie faida.
Haya, una haki ya kunioji.
Taja faida.
Haya, faida.
Taja faida.
Una haki ya kunioji.
Kama una faida mimi naondoka.
Leo Simba imeleta kimasomaso ndani ya nchi. Rais wa nchi ana furaha.
Wewe umeongea nini? Imeleta kimasomo.
Kimasomaso ndani ya nchi.
Imeleta
Kupata,
Kimasomaso wanangu
soma na ngozi.
sikiliza Godi.
msinione. Haya.
Kwa sababu leo tumepata timu bora namba 4 kutoka Tanzania,
Faida yake, faida yake.
Faida yake nini?
Faida yake inakuja kwa Yanga kuonekana naye kwamba ipo katika nchi ambayo timu inatoka timu bora namba 4. Hiyo faida namba 1.
Si tushaonekana kwenye fainali bichwa lako.
Faida namba fainali ilikuwa wapi?
Oya, watu wanasikia akili zake hizo. Hizo ndo
Umeona?
Fainali ilikuwa wapi?
akili zake hizo.
Fainali ilikuwa wapi?
Unajua Mandala
Akili za makolo hizo.
Fainali ilikuwa wapi?
Madaa, faida,
anaendaga chooni. Mandala
Godi,
faida, faida.
utarejea chooni.
ngoja Godi.
Subiri kwambie kitu.
Watanzania wanataka kujua
Godi unanibaka.
Faida ipi?
faida ya wewe kuwa namba 4.
Ipi?
Faida yake tumeikomboa soko la mpira Tanzania.
Hujakomboa hapa Tanzania. Ngoja kwambie.
Soka la mpira ndio nini Tanzania?
Juu hata Dube ana assist ngapi? Labda kwa sababu nitaongea mimi hapa kesho ataandika kwenye daftari. Sasa wachambuzi, chukueni data, amkeni asubuhi, nendeni mkapitie data za Dube msimu huu.
Huwe ni data hiyo.
Alichokifanya Prince Mpumelelo Dube, ana goli ngapi, ana assist ngapi? Mkawaeleze Watanzania ubora wa Prince Mpumelelo Dube msimu huu. Muache kupiga kelele kwamba Dube kacheza kwenye kiwango cha kawaida. Kaangalieni ana goli ngapi na ana assist ngapi. Katizameni kabeba tuzo ngapi za man of the match katika kila mechi anayocheza ya ligi kuu Tanzania bara. Nendeni mkawaeleze Watanzania ubora wa Pacome Zouzoua. Si hamtaki kueleza, nataka kila siku panzi, mpanzi, mpanzi.
Wewe sikiliza Godi bwana.
Wewe unaongea nini?
Ngoja Godi. Ngoja kidogo.
Wewe ngoja, wewe haki ya kuongea ito wapi?
Ngoja Godi. Ngoja. Godi. Kwanza kuwa na heshima timu namba 4 Afrika. Watu na heshima na nidhamu.
Ndio imefanya nini?
Ngoja. Yaani leo hii nchi inasherehekea, nisikilize.
Hiyo namba tu. Una mafanikio.
Nchi leo inasherehekea Kupata timu namba 4 Afrika ambayo iko kitu hakijawahi kutokea. Nchi inasherehekea.
Lakini timu hauna tuzo sasa.
Nisikiliza basi.
Hauna tu, hauna.
Godi, wewe umeongea mimi nimenyamaza shehe wangu.
Ngoja kwanza. Ngoja, ngoja. Sawa.
Godi si uniache.
Twende sawa. Twende sawa. Mimi siwezi kukubali.
Jamani walinzi hamna.
Tulia kwanza. Wewe Mandala tulia.
Walinzi hamna. Naomba ulinzi.
Namba 4. Faida yake nini?
Nini? Okay, swali zuri. Swali zuri.
Faida yake.
Nchi kwanza na furaha.
Faida yake.
Faida wewe. Unisikilize.
Faida ya kuwa timu namba 4 nini?
Si unisikilize. Si unisikilize.
Na data.
Faida yake kwanza, nchi inapata heshima. Hiyo faida.
Heshima ya nini?
Si usikilize Godi.
Faida. Heshima ya nini?
Godi sikiliza.
Heshima ya nchi ni kuleta makombe hapa.
Godi sikiliza.